Karibu sana mtazamaji katika kipindi hiki maalum tukiendelea kuangalia njia ya kati ya utumwa, na hivi sasa tupo Tabora, ambapo hapa kama tulivyokuambia hapo awali katika vipindi vingine ni eneo muhimu ambalo lilitumika katika biashara ya utumwa ambayo ilianza tunaambiwa karne ya 15 ikashamiri zaidi karne ya 18 lakini hadi pia 19. Na hapa hii leo tumepata bahati ya kuwepo naye Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Tabora, Paul Ruzoka, ambaye tutazungumzia naye masuala mengi sana kuhusiana na hilo, lakini pia mpaka ujio wa mishonari, na pengine tutaenda mbali zaidi kuangalia hata mapambano ya kudai uhuru. Kumbuka kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa ndipo ambapo alipata elimu yake, na Askofu Mkuu mstaafu Paul Ruzoka anamfahamu fika na wamekaa karibu pia. Karibu sana na Askofu Mkuu mstaafu, nimefurahi kukuona. Imepita kama takriban miaka 3 tulipokutana mara ya mwisho.
Ni kweli,
Bado nguvu zipo, nimefurahi sana kukuona.
Asante.
Naam. Tunapozungumzia biashara ya utumwa kwa upande wa bahari ya Hindi, imeanzia Bagamoyo mpaka Kigoma, na Kigoma wewe ndiko unapotokea. Kwa hiyo bila shaka utakuwa unafahamu kidogo mengi kuhusiana na biashara hii. Kwa namna gani unavyoifahamu biashara ya utumwa, tukianza hapa Askofu Mkuu mstaafu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nafurahi kuwakaribisheni hapa tunapaita Msufini, na uzuri wa bahati tuko chini ya Msufi.
Mti wa Msufi.
Mti wa Msufi. Lakini tumetoa jina jingine kwamba ni bustani ya taamuli. Mtu kisha staafu basi fikra nyingi zinakuja, na haya ni mazingira mazuri ambapo tunakumbuka mengi. Na kwa leo hii mnataka tuweze kushirikishana kidogo tunavyofahamu biashara ya utumwa. Biashara ya utumwa ni tukio ambalo ilikuwa kwa wakati wake, ni sehemu ya mifumo ya biashara au uchumi ambao wanadamu wamekuwa wakibuni na kutekeleza. Tukijaribu kuangalia kwa uzuri kabisa ni kwamba watumwa walichukuliwa kwa madhumuni fulani. Kwanza kufanya kazi za nyumbani, na wengine wakapelekwa mashambani, na hivi ikawa ni bidhaa vile vile inayoweza kuuzika kwa wale waliokuwa na hitaji. Na ilikuja wakati ule tukijua kwamba waliokuwa mwanzoni kabisa wakikaa katika pwani ya Afrika Mashariki na hususan visiwani Zanzibar na Pemba, walikuja wenyeji walikuwepo, lakini walikuja watu wa biashara Waarabu na Wahindi, wakakalia visiwa vile, wakaanza kupanda mazao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zao la karafuu na nini, ambayo inahitaji kazi, wafanya kazi. Kwa hivi walihitajika watu wa kwenda kufanya kazi katika mashamba hayo yaliyokuwa yameanzishwa. Lakini tunajua kabisa kwamba Waarabu walifika katika maeneo ya pwani ya mashariki karibu karne ya 7.
Naam.
Na wewe umesema kwamba ni kwenye karne kama ya 15 hivi ndio walianza kuingia maeneo ya bara, na hatimaye biashara ya utumwa ikashamiri pamoja na ubebaji wa ndovu, pembe za ndovu.
ya bara,
Na pengine kilichochochea watu kuwa pagazi wa ndovu, wa meno ya ndovu hayo, ilikuwa ni biashara mwenza. Licha binadamu aliyebeba naye alikuja kuwa ni biashara vile vile iliyouzika kwa waliokuwa na mahitaji. Kwa hivyo tumekuwa na biashara hiyo kwa karne hizo mpaka karne ya 19, 20. Aliyekomesha utumwa kabisa kikamilifu ni utawala wa Mwingereza.
Nafikiri kama sitakosea sana, ilikuwa ni kwenye mwaka wa 1921 ndipo walikomesha hiyo biashara ya utumwa, lakini vile vile ni katika mwaka huo huo Waingereza waliwekeana mipaka na Wabelgiji waliokuwa wamesaidia katika kumwondoa Mjerumani wakati wa vita ya kwanza, na mipaka ile iliwekwa mwaka huo wa 1921. Wakakubaliana kwamba sasa Wabelgiji watachukua eneo lililokuwa magharibi mwa ziwa Tanganyika, na mstari ulipigwa kutoka maeneo ya Bujumbura mpaka maeneo ya Mpulungu katikati, upande wa magharibi ukawa kwa Belgi, upande wa mashariki ukawa kwa Waingereza, na mpaka ile walirasimisha kabisa mwaka wa 1921.
Waingereza
Na hapo ndipo hatua za kukomesha biashara ya utumwa, na licha ya kukomesha biashara ya utumwa, kukomesha na utumwa wenyewe ukaanza. Kwa hivyo ilichukua muda, pamoja na kwamba tangu mwaka 1897 utumwa ulikomesha kule Zanzibar na nini, lakini bado njia za panya zilitumika bado kupenyeza watumwa kutoka bara kwenda kule pwani, na baadaye kuvuka bahari kupelekwa maeneo mbalimbali ya ulimwengu, maeneo ya Ulaya, Marekani huko, maeneo ya Uarabuni na kadhalika, na hata India.
ulikuwa unaendelea kuficha.
Basi ilikuwa ni biashara yenye adha sana iliyotusha mwanadamu, na ni kitu ambacho hakikuwa kizuri. Sasa wazungu walipoanza kutembelea maeneo, sijui kama walikuwa wanatalii, wanavinjari, lakini basi walikuwa na hamsini zao wakitafuta vyanzo vya mto Nile kuona ni vipi wanaweza kusafirisha bidhaa zao kutoka Ulaya kupitia bahari ya Kati na kutumia mto Nile kama unaweza kusaidia kuendesha biashara zao. Basi ikawa ni jukumu moja kubwa ambalo walijiwekea mkakati huo, na wakaanza kusafiri sehemu mbalimbali. Walipokuja pwani ya Afrika Mashariki, basi walipitia eneo hilo la Zanzibar, wakaingia Bagamoyo. Bagamoyo wakafuata zile njia za watumwa walizokuwa wafanya biashara ya watumwa walizokuwa wanazitumia, na wao wakafuata njia hizo hizo. Ilifika mahali kwamba wakaingia uswaiba na Waarabu waliokuwa wanaendesha biashara hizo za utumwa. Mathalan, mmoja wa wafanyabiashara ya utumwa maarufu kabisa alikuwa anaitwa Hamed Ahmed, ambaye kwa ufupi alijulikana kama Tipu Tipu.
Naam.
Na huyu alikuwa ni chotara. Chotara baba yake Ahmed alikuwa ameoa katika ikulu ya Isike hapo Kipalapala, kama nakwenda ambapo sasa wanapaita Utumeni.
Yeah. Uchumi, naam.
Basi alikuwepo miongoni mwa watemi, alikuwepo Mtemi Isike. Baba yake akawa ameoa binti Isike, nadhani alikuwa anaitwa Kalunde. Basi baadaye akampeleka mpaka Zanzibar, na huyu Tipu Tipu akazaliwa Zanzibar. Alipokuwa na umri wa miaka 18 akafuatana na baba yake kuja bara. Wengine wanasema alifika naye mpaka maeneo ya Tabora, kwa sasa ndio ilikuwa ukweni, lakini nasema huyu kijana wake ambaye alikuja kujulikana maarufu kama Tipu Tipu aliendelea mpaka Kigoma.
Naam.
Na mwaka 1864 ndiyo alifika Kigoma akiwa njiani kuelekea Kongo, ambapo ilikuwa ni eneo kubwa sana la watumwa, ambako watumwa wengi walitoka huko pamoja wakiwa wamebebeshwa pembe za ndovu, na yeye akaenda mpaka Kongo. Akafika katika eneo moja inaitwa Utetela, na pale alikutana na mfalme wa eneo lile, mwenyeji wa hapo alikuwa anaitwa Kasongo. Basi kesho yake tu kwa sababu yeye alikuwa ni chotara kidogo, basi akaonekana kwamba na Waafrika humo, akasema wewe nadhani ndio mtoto wa dada yangu, basi mimi nitakupatia. Na yeye alijitambulisha kwamba yeye ni mtoto wa huyo mfalme, huyo mfalme ni mjomba wake, kwa sababu amezaliwa na binti ya huyo mfalme.
Kale. Aha. Oisike. Ya mfalme.
Sasa wakachengana hapo. Basi akasema kwa kuwa wewe ni mpwa wangu, mimi nitakuachia nchi. Akampatia nchi ya Utetela, na hapo akastawi vizuri sana. Tunaambiwa kwamba katika wiki mbili alizokaa alikuwa amesha kusanya meno ya tembo 200, na ilikuwa ni biashara yake kubwa sana ambayo ilimweka huko Utetela mpaka mwaka 1905 alipoamua kurudi Zanzibar kwa kudumu, na hatimaye nadhani ni mwaka huu alikufa, ni mwaka huu aliofariki 1905. Basi huyo ni miongoni mwa wafanyabiashara maarufu sana ambaye hakuwa peke yake. Kule Kigoma Ujiji alikuwepo mwenzake mwingine Mwarabu, ye hakuwa chotara, ambaye alikuwa anajulikana kama Alfani Mohamed Alfani Rumaliza. Na neno Rumaliza kwa lugha ya kwetu kule manake anayesawazisha kila kitu, amemaliza kila kitu.
Kama amemaliza sasa naye, kama lumaliza eh.
Basi alijulikana kwa jina hilo la Rumaliza. Alikuwa na wanawake 20 na wakikaa Ujiji, wengine wakikaa maeneo ya Rugufu.
Lakini alitokea wapi? Oman ama alitokea wapi?
Wote walikuwa wametokea Zanzibar, bila shaka Oman.
Zanzibar. Ah, sawa. Kwa na bila shaka ni Oman.
Bila shaka kutoka Oman. Basi alikuwa na maeneo mawili. Yeye alijulikana kama ni liwali wa Ujiji, lakini alikuwa na nyumba zake na eneo la kupokea biashara kutoka Kongo kusini kidogo mwa Kigoma, ambapo mahali panaitwa nadhani ni Rugufu huko kitu fulani. Basi akawa na miji yake pale mahali, na amefanya biashara. Kwanza alikuwa anafanya biashara pamoja na Tip Tip. Baadaye basi ugomvi wa biashara unatokea, wakafarakana kidogo katika kudhulumiana, lakini basi hao ni miongoni mwa watu mashuhuri sana ninaowatambua katika biashara hii.
Yeah. Aha. Askofu Mkuu mstaafu, nilipofika pale Bagamoyo msalabani pale na katika baadhi ya vitabu mimi binafsi nilikuwa sijawahi kusoma, na mmetugusia mwanzoni kwamba hata hii biashara iliwajumuisha Wahindi. Nikakuta kitabu kina mfanya biashara kunaitwa Sewahaji, ambaye tukienda mbali nadhani ni pengine ni mjukuu wake ama mtoto wake ndiye aliyetoa eneo pale Muhimbili, na hata leo kuna wodi ya Sewahaji, kwamba naye huko nyuma ukirudi alishiriki katika biashara hiyo.
Ndio nani, Wahindi walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wawezeshaji, walikuwa na biashara zao za nguo na nini, mabelo ya nguo na nini. Kumbe hao Waarabu walikuwa wananunua mabelo ya nguo, shanga ambazo zilikuwa zinatoka huko ambayo ilikuwa inatumika kama mali iliyotumika kwa ajili ya kununulia biashara ya kununua watumwa, kununua meno ya tembo, na wao wakafanya uswaiba na machifu wetu, kwa mfano wakina Isike na nini, walikuwa wanawaletea hizo shanga, hayo mabelo ya nguo na nini. Watemi wetu nao wanakamata raia wao na kuwauza ili wapate hizo shanga, wapate hayo mabelo ya nguo na vitu vingine na vito vilivyokuwa vinaonekana ni vya thamani vya nyakati zile. Kwa hiyo ikawa wale Wahindi waliokuwa kule walikuwa ni wawezeshaji wao.
Aha. Lakini naam, lakini Askofu Mkuu mstaafu, ukiangalia biashara hii kabla kujua wamishonari, biashara hii inawataja zaidi Waarabu na pengine waandishi kama Wahindi kama wawezeshaji kama ulivyosema, lakini hakuna majina maalum kabisa yanayotajwa ya wazungu, kwa sababu wazungu walikuwa wanawachukua na wapeleka Reunion, Mauritius na kwingineko.
Ndio.
Hili labda kwa kusoma kwako na kwa mambo ambayo umepita na huku na huku, kwa nini halipo hivyo? Watu wengi wanakuwa wanajiuliza hili
Inawezekana mengi yaliyoandikwa yameandikwa na wazungu. Kwa hivyo inawezekana hawakutaka kuonyesha kwamba wao ni chanzo cha biashara ile, kwa sababu walikuwa wanahitaji wafanyakazi kwenye mashamba, na hasa kule upande wa magharibi walichukua watu wengi sana kwa ajili ya mashamba yao ya miwa huko visiwa vya Reunion na Caribbean.
kujitaja.
Hawakutaja kwa sababu wao ndio pengine taarifa tunazokuwa nazo zimeandikwa na wao, na tunaona ni wao walioanzisha mchakato wa kuondoa biashara ya utumwa walipokuja wakina David Livingstone, na akatembea mpaka huko maeneo ya Zambia na nini, na aliporudi Ulaya akaenda chuo kikuu cha Oxford na akaeleza kwamba kuna biashara ambayo inaendeka huko, huwezi kujua, watu wanadhirika sana, wanaumia. Ingekuwa vema kutafuta uwezekano wa kupiga vita biashara hii haramu. Na akaambia wale wanafunzi wa chuo cha Oxford, akasema kwamba natumaini ninyi mtakuwa watu mtakao livalia njuga swala hili kuhakikisha kwamba utumwa unakoma. Na akarudi Afrika na akaendelea na safari zake akipitia njia hii ya utumwa mpaka akaenda mpaka Zambia ambako alikufa mwaka wa 73.
Naam.
Lakini mwaka wa 1871, 72 alipita njia hii na baadaye akawa amepoteza mawasiliano na wazungu, wakamtuma Stanley aje kumtafuta, wakamkuta pale Ujiji, nadhani umefika, ambapo Stanley alipokuta mzee mzungu ambaye hali yake haikuwa nzuri sana, akasema Dr.
Alipita. Naam. Naam, tumefika pale.
Livingstone, I presume, nadhani kwamba wewe ndiye Dr. Livingstone. Basi wakasalimiana pale, wakajuliana hali, akamleta mpaka Ujiji, mpaka Tabora hapo Kwihara, mwaka ule wa 1872, kwa hoja kwamba angesafiri naye kurudi naye Ulaya. Mzee akakataa, akasema mimi huko bwana sijaenda, bado kazi yangu haijakamilika, lazima nione chanzo cha mto Nile. Na kwa kweli alikuwa ni swaiba wa Tippu Tip, alikuwa anafuata msafara wa Tippu Tip, Livingstone fuata msafara wa Tippu Tip mpaka huko walikokuwa wanakwenda.
Nani? Livingstone huyu?
Si tu kwamba alikuwa mkatili, alikuwa vile vile ni mwema, na alifanya kazi na watu wengi tu, hata wakina Stanley alifanya kazi na kina, kuna mwingine mzungu aliitwa Mjerumani aitwa Cameroon alifanya kazi nao. Kwa hiyo walikuwa na wanafuatana katika misafara hii, Waarabu, Wazungu na nini, wanakwenda huko walikokuwa wanaelekea, kwa sababu walikuwa wanajua na lugha.
Aha.
Inaonekana watu wale walikuwa mafundi kujifunza Kiswahili kwa haraka ili kuwasiliana na wenyeji.
Naam. Na wenyeji.
Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo biashara ile ya utumwa ni kweli inazungumziwa sana, kulaumu hasa huku mashariki, kwa laumu Wahindi, Waarabu na pengine Wahindi kwa kiasi fulani na nini, lakini na wazungu walikuwa wamefanya unyama huo. Unajua kwa nini biashara ya utumwa ilivunjika? Biashara ya utumwa ilivunjika na kuchochewa na wazungu kwa sababu kulikuwa mabadiliko katika uchumi wa kilimwengu, ulimwengu wakati ule.
Sawa sawa.
Wazungu katika karne ya 19 walianza shughuli za viwanda na wakaona kwamba badala ya kuhangaika kupeleka watumwa kwenda kuzalisha nani, kwa mfano kwenda kuzalisha
The sukari.
sukari kwa kutoa Afrika kupeleka kule, wafungue mashamba ni kwa nini tusifungue mashamba huko huko?
Brazil.
Na hicho ndicho kilichopelekea ule mkutano maarufu wa Berlin Conference, mkutano wa Berlin ambao ulianza Novemba 15 Novemba 1884 mpaka Februari 1885.
1884.
Wakagawana Afrika kama makoloni ili uzalishaji sasa mali utokee huko huko kule, wapeleke malighafi kulisha viwanda vyao. Na kati ya mazao ambayo yalikuwa ni maarufu sana ni pamoja na zao la mpira. Kule serikali ya Ubelgiji ilisisitiza sana kilimo cha mpira, na King Leopold ambaye alikuwa ni swaiba na Bismarck katika kuitisha ule mkutano na wakiwajumuisha wazungu wenzao, nadhani walikuwa kama mataifa 11 2
Naam, 11, 12.
yaliyokaa na kugawana nchi zetu.
Kugawanya.
Basi walikuwa ni kwa ajili ya kuanzisha sasa kilimo cha malighafi kifanywe na Waafrika, baada ya kuwasafirisha na kuwapeleka Karibiani kufanya kazi, wazalisha hapo hapo, wapeleke malighafi. Basi ndio wakafungua. Na Wajerumani walipokuja walianzisha kilimo cha mkonge, na mkonge wakati ule ulikuwa unahitajika kwa saa ya kamba ambazo zitumika kufunga mameli, mizigo mikubwa na nini. Ikawa ni biashara kubwa, wakaianzisha kwetu huku Tanganyika. Kwa hivyo ilikuwa ni namna ya kubadilisha tu, tunaondokana na utumwa, tunaingia watu wazalishe mali.
Naam. Na hapo Askofu Mkuu Mstaafu Paul Ruzoka, watu wanahoji sasa, maana tumekutana nao huku, watu wengine wanaanza kuuliza maswali kwamba sasa tumesema kwamba hawa ndo waliokuja kukomesha biashara ya utumwa. Swali linakuja ni kwamba walikomesha kwa sababu ya utu ama kwa sababu ya mabadiliko ya kiuchumi?
Yote mawili.
Tunatofautishaje?
Kuna wale waliokuwa na nia njema kabisa ya kuona kwamba biashara ya utumwa ni chukizo, ni udhalilishaji wa maisha ya watu, kwa hivi haifai. Sasa lazima utafute mbadala. Ukiondoa kitu, usipoweka mbadala, hakitafanya kazi. Sasa baada yake iwe nini? Basi wazalishe huko waliko, sisi tupate bidhaa, lakini wana uhuru sasa wa kuweza kuamua kuja kufanya kazi au kwa kulazimika kwa namna nyingine, kwa mfano kulipa kodi na nini, lazima upate pesa hiyo na ukafanye kazi, lakini kuliko kubebwa na kupeleka mahali pengine ambako hujui.
Naam.
Ndio maana Bagamoyo ikaitwa Bwagamoyo, maana unakwenda sasa ambako utalia, hakuna atakaye kusikia. Kwa heri, aga nyumbani.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hivyo ndio kulikuwa na nia mbili, wenye Kuna ambao waliona huruma kwa watu wale, na kuna ambao waliona kwamba basi ni afadhali tuwatumie katika shughuli za kuzalisha zaidi kuliko kuwabeba, kuwalisha, kufanya nini na kwa kuwatafutia shughuli. Basi walime, sisi tupate yale mazao tunayotaka.
Aha.
Walime kahawa, walime pamba, walime nini. Basi ndio ikawa biashara mpya, kulisha viwanda vya Ulaya.
Mm.
Ndio ilikuwa. Na hili lilitokea vile vile baada ya vita ya pili ya hivi karibuni, kwamba Waingereza walipokuwa wanatutawala na kote huko walianza, viwanda vyao vilikuwa vimekosa mafuta, wakalazimisha watu kulima haya mazao ya ufuta haya, mbegu za ufuta na hata hii alizeti na nini, ili tuweze kusafirisha, tuweze kuendesha viwanda vyao.
Mm. Ya, maha.
Walikuwa wanahitaji mafuta wakati. Basi mazao mengi sana yaliletwa ya mafuta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanazalishwa huku, mbegu zinazalishwa huku, lakini kuchakata ile mbegu kwenda kuchakatwa huko Ulaya.
Mm. Mm.
Ndio biashara hiyo. Kwa hiyo mbadiliko wa mfumo wa biashara ulipelekea vile vile, hoja yangu ni hiyo, ulipelekea vile vile kuanza shughuli za kukomesha utumwa, kwa sababu walikuwa wameona namna nyingine ya uzalishaji bora.
Sawa, tuzungumzie mji wa Tabora ambao umekaa muda mrefu ukifanya ukiwepo hapa ukiwatumikia ama kwa namna moja au nyingine ukitumika katika kanisa Katoliki, na unaufahamu vizuri huu mji, na kihistoria ni kwamba tunaambiwa ulistawi zaidi wakati huo, na hata mwanzoni mwanzoni ulikuwa ni mji mkubwa sana hapa.
Sasa sina hakika juu ya mwanzoni mwanzoni ilikuweje, kwa sababu maeneo yanayojulikana kama ilikuwa ni ya mji wa Tabora au chanzo cha mji wa Tabora wanasema ni chemchem, maeneo ya chemchem hapo, na pale kwa sababu kulikuwa na unyevunyevu na ni maji mengi yanatuama wakati wote.
Mm. Mm-hmm. Naam. Naam.
Lakini baadaye walipokuja Waarabu wakapeleka makao makuu Kwihara, na liwali alikuwa anakaa Kwihara, na ndiyo maana hata wamisionari na hata wakina Livingstone walipokuwa wanakuja walikuwa hawezi kupita tu hivi kienyeji bila kuripoti kwa liwali Kwihara.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ndio maana Kwihara ukaja kwa mji, baadaye ikaja kuwa Kaze Hill, ndio ukaja kuwa mji wa Tabora. Kwa hivi ni kwa sababu tu ya uongozi ulipobadilika wazi na makao yalibadilika.
Yeah.
Sisi kina Nyerere walifikiria kujenga Dodoma, lakini basi haikuweza kuchukua kasi iliyopo kwa sasa hivi.
Mm.
Basi kwa hiyo na Kwihara ikabadilika na baadaye ilikuwa karibu na Utemini vile vile.
Yeah.
Mawasiliano ya liwali na Mtemi Isike zilikuwa ni karibu na Watemi waliotangulia. Kwa hivyo ndio ni kweli Tabora imekuwa ni mji mkongwe kwa sababu kubwa mbili. Moja ni hiyo biashara ya utumwa ambayo iliwaleta Waarabu katika maeneo hayo tangu mwaka 1830. Lakini vile vile na Waarabu hao hao baada ya kutoka Bagamoyo wakaanzisha mji mwingine kule Ujiji. Walikaa Ujiji tangu 1840 ndio walianza shughuli hizo na wakavuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo miji hii imekuwa katika mazingira haya, biashara ya utumwa, biashara ya meno ya ndovu na vitu vingine, halafu na msafara hii mbalimbali iliyokuwa mchanganyiko wa wazungu na hatimaye na wamisionari waliokuwa wanapita kwenye maeneo haya na kuona ni kitu gani kifanyike kuweza kubadili maisha ya watu. Sasa miaka hiyo ya mwanzoni, miaka ya 1870, 78, Wazungu wa misionari kama vile wakina Livingstone na wenzake walianza kuja maeneo haya. Tukienda moja kwa moja kwa misionari wa Afrika, tunaambiwa kwamba mwanzilishi wao alikuwa Kardinali Karoli Lavigerie. Yeye alikuwa ni Mfaransa kwa asili, lakini alikuwa ni askofu katika nchi ya Algeria huko kaskazini mwa Afrika Kaskazini. Na kutoka pale alikuwa anataka kueneza imani hiyo katika mazingira yale ambayo wengi wakazi pale walikuwa kwa kweli ni Waislamu. Na tunaambiwa kwamba alibuni hata vazi la misionari wake ambayo ilikuwa ni kanzu nyeupe iliyokuwa inafanana na kanzu za Waislamu kwa kiasi fulani, tofauti na mshono tu, na hata rozari, tasbihi.
Na Islam.
Basi ilikuwa sio tasbihi ya Kiislamu as such, lakini ilikuwa na mfanano tofauti tu kwamba ilikuwa na msalaba ile sehemu ya mwisho. Sasa katika mkutano ule wa Berlin Conference alikuwa amedokeza hiyo hoja ya kukomesha utumwa kwa sababu ilikuwa ni udhalilishaji wa mwanadamu, na ikakutana na huo mtazamo mpya vile vile kwa upande wa uzungu wa kuona kwamba tubadilishe, badala ya kuleta watu kuja kulima mashamba yetu huko na nini, kwa nini tusifanye wazalishe huko huko waliko? Kwa hivi ule mkutano ukahitimisha kwamba ni vema sasa tugawane maeneo, na walianza wazungu hawa kuchukua maeneo ya pwani ya maziwa makuu, sio maziwa makuu, hizi bahari kuu, India na nini, na huko Atlantic upande wa magharibi.
Naam.
Kwa hiyo wakaona kwamba ni vema tukomeshe. Kwa hiyo moja ya waliochochea vile vile ukomeshaji wa utumwa ilikuwa ni pamoja na kauli za watu wa dini, za watu wa imani kama Dr. Livingstone na huyu Charles Lavigerie ambaye alianzisha shirika la White Father, na akawatuma tangu alianzisha mwaka 1868 huko huko Algeria, na akawatuma wanafunzi wanachama wake miaka 10 baadaye 1878 tarehe 12 mwezi Septemba wakatua Kwihara.
Naam. Aha.
Wale wa kwanza kwanza wakatua Kwihara, na tangu hapo msafara ukawa unakuja.
Na bila shaka pia walipita na Bukombe. Bukombe Geita.
Hiyo ni itakuja baadaye.
Ni wengine wale. Aha, sawa.
Walifika hapa na madhumuni ilikuwa ni kuinjilisha, kupeleka habari njema katika maeneo ya maziwa makuu. Na maziwa makuu yaliyokuwa yanajulikana wakati ule ilikuwa ni ziwa Nyanza, ambayo sasa ni Victoria, waliita kwa jina la mtawala wa Uingereza baada ya kumiliki eneo hili, afu na ziwa Tanganyika ambalo jina uzuri halikubadilika, libaki ni Tanganyika Tanganyika mpaka kesho. Alafu na upande wa kule Rwanda na Kongo, ziwa Kivu, basi yalikuwa yanajulikana kama ni nchi za maziwa makuu na au Afrika ya Kati.
Naam. Kivu. Naam.
Ilikuwa ni kupeleka imani katika maeneo ya Afrika ya Kati, na kwa sababu Kongo ilikuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yameathirika sana kwa utumwa, pamoja na hizi nchi nyingine zote zilizokuwa zinazunguka. Kule Uganda walikuwa wanaletwa na walikuwa wanapitia, unaongelea juu ya Bukombe, walikuwa wanapitia hapo Bukombe baada ya misionari kukaa pale siku hizi tunaita Ushirombo.
Bukombe. Ushirombo.
Wamisionari walipokaa maeneo yale tangu 1890, 91, ambaye baadaye eneo la uinjilishaji katika maeneo haya ulichimbuka kutoka pale Ushirombo, ambapo askofu wa kwanza alikuwa anaitwa Francis Jerboa, ndiye na alipewa uaskofu mwaka 1897 kule Bukumbi.
Naam.
Baadaye akaja kufanya makao yake makuu hapo hapo Ushirombo mpaka 1912 alipokufa.
Ushirombo.
Lakini tangu hapo umekuwepo mfululizo wa maaskofu mpaka na mimi nikaja kuwa askofu wa 8 tangu yule wa kwanza alipokuwa ameanzisha maeneo yale na Tabora ikiwemo.
Aha. Aha.
Haidhuru, basi ndio wakaanza kueneza Injili. Sasa walipokuja maeneo haya ya Tabora, kwa kweli haikuwa shwari. Walikutana na Mfalme Isike akawakaribisha, na katika makaribisho yake walikuwa wamehama mara tatu. Pale ukienda karibu na hospitali ya Kitete utakuta makaburi ya wamisionari wetu yako pale.
Kitete.
Na baadaye hakuweza kukaa hapo. Ni Isike akasema mimi nitawapatieni eneo, na akawasaidia hata kujenga kule Kipalapala nyumba yake mwaka 1883. Wakakaa pale, lakini kila uchao anakwenda anasema, anawatuma warugaruga wake, waambie wamisionari wanipe mabelo 10 ya nguo, waambie wanipe hiki nini. Sasa mabelo 10 ya nguo na mwenyewe inapatikana wapi? Kiasi kwamba wakawa wamestawi vizuri tu, wamelima mashamba, walikuwa wanaotesha ngano, uamini usiamini, ngano ilikuwa inaota Tabora. Uamini usiamini, nani, hata zabibu zilikuwa zinaota, kila aina ya mazao, ndizi, matunda mbalimbali na nini, basi na kufuga, wakawa na ng'ombe wengi.
Zilikuwa zinaota.
Basi za moja akawa amepanga kuwavamia, na kwa kweli wakaponea tu aliyekuwa liwali nadhani wa Mwarabu hapa mjini, kwa sababu walipatana nao kwa kiasi. Sema jamani, hebu chonde, unaweza kushambuliwa wakati wowote. Usiku wakaondoka na watoto ambao walikuwa wamewakomboa utumwani, walikuwa na watoto wengi sana, walikuwa wamewakomboa utumwani, wakaondoka wakaenda mpaka Bukumbi ambako walikuwa wameanzisha kikao chao. Yule mfalme akavamia ile ngome na nini, akachukua kile alichodhani kwamba kinamfaa. Bahati mbaya baadaye alikuja kufariki, kuuawa. Lakini basi mwaka 1890 wale wamisionari wakarudi, na tangu hapo wakaanzisha makazi hapo kwa kiasi fulani, lakini rasmi kabisa ilikuwa ni 1900 tarehe ya 16 mwezi wa 10, ambapo walifika mahali pale ambapo uaskofu upo. Walifika wakati ule wakitokea Ushirombo, na huyo Jerboa ndiye aliwaleta wamisionari wake kuja kukaa hapo ambapo sasa hivi ndio tunaita uaskofuni Tabora.
Aha.
Ilikuwa nyakati hizo, na hapo ndio baadaye wakajenga misioni ile. Askofu wa tatu aliyekuja alisaidia, ndiye alianzisha Mihayo ambayo sasa hivi ni secondary school. Ilikuwa ni mwaka Januari 1928. Ilikuwa ni secondary school ya pili baada ya Tabora Boys ambayo ilikuwa imeanzishwa mwaka 1927.
Naam.
Kwa hiyo kulikuwa na ushirikiano wa karibu na nini katika shule hizi mbili zilizokuwepo. Ndio mambo yalivyokwenda.
Na kwa sababu tunakwenda ukingoni mwa kipindi chetu, labda kidogo, kwa sababu umetuleta mpaka kuanzishwa kwa hizi shule, na ukizungumzia hizi shule kuanzishwa kwake huwezi kuacha kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Labda kwa kifupi tu unaweza kutufahamisha nawe ni kwa namna gani ambavyo kanisa la Jimbo Kuu la Tabora lina historia ya Mwalimu Nyerere.
Ni kweli tuna historia na Mwalimu Nyerere katika misingi hii kwamba yeye alipokuja Tabora Boys, nadhani ilikuwa 33 nafikiri, ndipo alikuja na akawa amerushwa darasa akafikia nadhani darasa la 3 na nini, baadaye amekaa pale mpaka darasa la 10. Alipomaliza mwaka 1900 nadhani 43 nafikiri. Sasa wakati ule mwezi Machi baba yake alifariki mwaka 1900, Burito alifariki. Hakuweza kupata nafasi ya kwenda kumzika baba yake, maana sijui ilikuwa wakati wa mitihani. Basi utaratibu nadhani ulikuwa ruhusu, ilikuwa shule ya Waingereza. Basi na bila shaka ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anamalizia mwaka wake wa mwisho wa masomo, ndio akanani, alikuwa hapo Tabora Boys na alikuwa miongoni mwa viranja wa shule na utaratibu uliokuwepo kabla hajachaguliwa yeye kwa miongoni mwa viranja wa shule ile ilikuwa ni kwamba viranja wana bweni la peke yao
Yes.
na hata chakula kilikuwa kidogo bora zaidi kuliko wanafunzi wenzao.
Naam. Naam.
Yeye akazua hoja akasema, sisi wote ni wanafunzi, na kuweje sasa sisi tuwe na bweni letu na nini, alafu na chakula cha pekee yetu. Na kazua hoja kabisa mpaka wakaondoa utaratibu ule. Sasa sisi wote ni wanafunzi tu, tunasaidiana tu katika kuongozana, kuwasilisha hoja za walimu na nini, alafu na hoja za wanafunzi, basi ndicho hicho tu. Lakini kwamba sasa tuwe na chakula maalum, tuwe na mabweni maalum, kapiga hoja hiyo.
Maalum kuliko wengine.
Basi haidhuru akaondoka. Wakati ule alikuwa amefuata dini,
Naam.
lakini hakuwa Mkristo, hakubatizwa. Hoja kubwa ilikuwa ni kwamba baba yake hakutaka kabisa abatizwe. Basi sasa alipokuwa amefariki na akarudi nyumbani mwezi ule wa Disemba, akawa alikuwa ameshazungumza na padri kabla ya hapo, akasema lakini unajua mafundisho ya dini yenyewe umeyapata, sikuwa nasoma shule ya serikali, ingekuwa nasoma St. Mary's tungeelewa kwamba ulipata. Akasema uniulize swali lolote lile linalohusiana na imani yako uone kama sitaweza kulijibu. Sasa alipomuuliza na nini, kaona yuko bie, yuko vizuri kabisa. Disemba tarehe 24 mwaka 1943 ndiye akapewa ubatizo, na tangu hapa akaanza kuishi kama Mkristo basi.
Batizo.
Na baadaye akaenda Makerere chuo kikuu na akasoma. Alipokuwa anasoma kule mwaka 45 akamaliza diploma yake, akaomba kuja kufundisha Mirambo, eti Mirambo, akakuja kufundisha St.
St.
Mary's ambayo sasa hivi ni Mihayo Secondary School, na akafundisha pale, nadhani alikuwa anasoma biology au Kiingereza.
Mary's. Ni Mihayo. Naam.
Akafundisha hapo, alikuwa pamoja na rafiki yake mpendwa Andrew Tibandebage, ambao wote walikuwa Makerere, lakini akawa amemtangulia mwaka mmoja kuja kufundisha. Yeye alikuwa ni mwalimu wa hesabu, lakini walikuwa marafiki sana.
Naam.
Basi wakakaa pamoja hapo na nini, baadaye utaratibu ukafanyika wa kumtafutia scholarship kwenda kusoma Edinburgh University
Scotland.
kule Scotland. Na miongoni mwa waliomsaidia kwenda huko walikuwa ni mapadi wawili, mmoja alikuwa anaitwa Padre Stanley na mwingine alikuwa anaitwa Michael Walsh, ndio waliomsaidia kwenda kule Scotland. Na hivi hata alipomaliza masomo yake kule Scotland nadhani 53, akarudi, hakutaka kuingia serikalini, aliomba akafundishe kule Pugu St. Francis, ambaye ilikuwa ni sekondari ya mapadre wa Holy Ghost Fathers.
Naam.
Basi akafundisha kule mpaka serikali ya mkoloni ilipojua kwamba yeye ni mwanataa na alikuwa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa taa, wakasema huyu mtu hatari.
Naam. Tukiwa atoke kwenye siasa sasa.
Wakamwambia bwana
Atoke kwenye kazi yake ya ualimu.
Waingereza wakamwambia hatutaki mtu huyo aendelee kufundisha hapa kwa. Basi akafunga virago na mke wake wakingali kwenye honeymoon, wakarudi sijui Butiama sijui wapi. Hana kazi hana nini. Basi ndio kaanza kuchemuka na siasa sasa mwaka 54 akatoka hadharani.
Aha. Naam.
Basi ndivyo tunavyomfahamu.
Sawa sawa. Tumalize na hili swali la mwisho, Askofu Mkuu mstaafu, la uhifadhi wa historia. Ni kwa namna gani Kanisa Katoliki, pengine hususan jimbo kuu la Tabora, linahifadhi historia hii?
Tunahifadhi historia hii katika vichwa vya watu wanao. Kuna watu wengi sana wamefanya utafiti kuhusu historia ya jimbo kuu la Tabora, akiwemo na Dr. Nyanto, Salvatore Nyanto, nadhani ndio most recent research aliyekuja kwetu hapo na kufanya utafiti.
Naam, Salvatore.
Lakini kuna watafiti wengi wanakuja kwenye maktaba zetu wanafanya utafiti na tunapata. Kwa hivi mengi yameandikwa juu ya hiyo.
Aha. Sawa sawa sawa. Sawa. Askofu Mkuu, mimi nakushukuru sana.
Ndio.
Nakushukuru sana, tumezungumza mambo mengi, umetupa historia ambayo vijana wanataka kuifahamu na wameifahamu. Kuna mengi walikuwa wanajiuliza, leo wameweza kuyafahamu. Nakushukuru sana.
Nashukuru.
Asante.
Mimi nashukuru kwa kunipa heshima hiyo kuweza kushirikishana nanyi hayo machache tulio nayo. Ndio.
Na mtazamaji, alikuwa ni Askofu Mkuu mstaafu Paul Ruzoka, ambapo amezungumza mengi kwa kina kuhusiana na historia tokea historia hiyo ya biashara ya utumwa na kwa nini ilikomeshwa. Ameweza kuyazungumza, na mji wa Tabora, mji mkongwe kabisa, ameweza kuzungumza jinsi ulivyoweza kushamiri na kupungua kwa namna moja au nyingine ukilinganisha na miaka ya nyuma, na kwa namna pia nyingine ameweza kuzungumzia historia ya jimbo kuu Tabora, Kanisa Katoliki jimbo kuu la Tabora, na namna gani ambavyo historia ya Mwalimu Nyerere pia ipo hapa. Ni ngumu kumtenganisha Mwalimu Nyerere na historia pia ya kanisa kwa upande wa Tabora. Mimi naitwa Anuari Mkama, asante na kwaheri.